Sasa hivi ni saa 12 za jioni, tarehe ni 25 mwezi Machi mwaka 2026. Niko na TIZO Tizo Media, Captain Nyota hapa, tuko nje ya Kubwa Studio, iko pale hivyo, na tumepata taarifa kwamba sasa hivi ni kwamba Echo 254 na uongozi wa Kubwa bana unakwenda kumalizana.
Eh bwana.
Nasikia bana kuna kukabidhiwa kilicho chake, sawa tuachane. Yaani maridhiano yaishe pale.
Maridhiano.
So, kwa hivyo sisi tunaenda pale tuone kila kitu ambacho kinaendelea, alafu tukuletee taarifa, sio? TIZ, una kipi cha kusema mwanangu?
Mimi sema tu kwamba labda hata mimi naweza kuuliza swali, naweza kurudisha wewe. Matarajio yako ni gani tukiingia huko ndani?
Matarajio. Mimi naona wamalizane tu fresh, amani amani, kwa sababu ukiangalia pia ni kwamba hata kama Echo ataendelea kufanya kazi peke yake ni kwamba pia kwa namna moja au nyingine atahitaji pia Kubwa Studio, kwa sababu hii ni studio kubwa, au sio bana?
Eh bwana.
Kwa hivyo atahitaji kufanya miziki pale sometimes nini hizo collaborations, ushirikiano wa producer hapa, vitu kama hivyo. Kwa hivyo waachane kwa amani, lakini pia mitandao yake aliyoanzisha sawa, atatafuta namna ya kufanya, lakini ile nyingine ambayo alikuwa nayo tokea zamani aendelee kufanya pale, kwa sababu kijiji kishakuwa mwanangu.
Eh bwana. Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya hapa tusipeke wino na mate, tuingie ndani.
Tuingie. Oya mwanangu, twenzetu mwanangu. Tuko na Kea Amani hapo nyuma kamera na tunaenda pale. Yani vitu vya kituristi tuko mtaani kabisa hapa tunavamia nganganga fulani, si unaelewa mwanangu. Kama una bezi sana huku mwanangu, kuna watu kwema? Safi. Logo ndo hiyo hapo, Kubwa Studio ndo tushafika sasa hivi. Sasa hatujui kama ndo tayari wako ndani au inakuwaje. Mwanangu Tizo. Unyama.
Hizi the good thing ni kwamba tupo ndani ya Kubwa Studios, hiyo ndio yafaa ijulikane, na today I'm sitting with my two brothers, unaona. The first brother ambaye nimemjua miaka mingi ni huyu Athman Babaz, tumekuwa pamoja muda mrefu, na mimi na yeye binafsi tukampokea Echo, sawa, kwa muda mrefu pia tumekuwa naye hapa, but kumekuwa na sitofahamu nyingi sana, unaona, ambazo labda kwa njia moja ama nyingine zimemharibia ndugu hapa, ama kwa njia moja ama nyingine zimemkosea pia ndugu, na it's only natural, unaona kwamba tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan na sote ni watafutaji, au sio? Na kwa kuwa tulikuwa na ndoto kubwa ya kufanikisha jambo la sanaa, ni vizuri pia kuweza kukata zile twaje mizizi ya fitina na mizizi ya hatihati ambazo ziko hapo nje. So today I'm having Babaz for the first time, sura yake hii inaonekana na kwa heshima kabisa, na pia vizuri niko na Echo ambaye yupo nyumbani hapa, tuweze kuclarify some stories, watu watoe ya moyoni, ndio wale ambao wamekuwa wanauliza mitandaoni pia wajue haswa nini kinatokea, alafu pia results ni nini, alafu watu waendelee na maisha yao, au sio?
Kwa heshima yani.
Yeah, so acha nimkaribishe Babaz aanze, na alafu baadaye tutampatia kipaza Echo aendelee, and then we'll clarify. Yeah, karibu ndugu.
Sasa yo Captain Nyota TV. Safi. Sasa kwa majina mi naitwa Athman Baba ama Kubwa ama Babaz, yote ni majina yangu. Siku ya leo tumepatana na ndugu zangu hapa, tumepatana na aliyekuwa msanii wangu Echo 254. Kuna mambo ambayo yalitokea hapo nyuma. Watu wengi wamekuwa na maswali, nini kimetokea? Kila mtu anaongea lake, kila mtu anafikiria vile anavyofikiria. Lakini mwisho wa siku jana niliweza kuzungumza na upande wa pili ambao wako na Echo, wakanielezea vile ambavyo iko, walipopokea taarifa, na mimi nikawaelezea yale ambayo niliyokuwa nayo, niliyokuwa nikiyapitia, na mwisho wa siku niliona ni vyema haina haja ya kuendelea kuzuia akaunti za Echo asiendelee kufanya shughuli. Atakuwa amepoteza, nitakuwa nimepoteza. Yeye ni msanii, kuna mahali amefika, ana uwezo kuanzisha akaunti nyingine na akafanya vizuri, ama akaweza akapatwa na ugumu wa kufikia kukuza akaunti kufikia pale ambapo alikuwa amefika, ikakuwa kuna ugumu pia, nitaonekana mimi nimechangia upande fulani wa Echo yeye kutofanikisha safari yake. So kitu nilichowaambia upande wa pili wale watu management yake, nilimwambia nimewasikia yale ambayo nilikuwa nayataka, nikaona yale nayataka hawatoweza kuyafanikisha, kwa sababu nilikuwa najua ni kampuni maybe, umeona, lakini nilikuja nikajua ni Wapambanaji pia, umeona, ni watafutaji pia. So nikasema it's okay. Ile pesa ambayo mimi nilikuwa nimesema nahitaji nilipe ni release account zake, nikasema hakuna shida, mimi nafanya nini? Nasamea. Kiukweli gharama ambayo mimi nimetumia kwa Echo tangia 2021 mwezi wa pili mpaka 2025 December ni pesa nyingi, ni more than 7 million, ila ambayo mimi najua nilikuwa natumia nawekeza katika shughuli zote za Echo, more than 7 million. Umeona? Lakini ilifikia time nikasema hawatoweza kulipa hiyo pesa yote. Nilifanya kuipunguza mpaka milioni 2. Umeona? Na bado kwa milioni 2 hapo nikaona kulingana na ile situation ambayo iko kutakuwa na ugumu. Na nikaona kweli kuna ugumu. So mpaka mwisho wa siku jana tarehe
Jana ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 10, ilikuwa 24 ambao Jumanne.
24 March nilipigiwa simu na management yake kwa mara ya kwanza, sasa wakaniongelesha.
Yeah.
Umeona? Kitu nataka niwaeleze mashabiki, mimi sijamkosea Echo. Sijui hakuna mahali popote ambapo mimi nimemkosea Echo. But Echo amenikosea. Na Echo alivyonikosea, tulivyomwambia umetukosea, jaribu kutuomba msamaha, alisema siwezi omba msamaha. Huyu hapa. Niombe msamaha kwa minajili gani? Kama nasingizia, alimjibu hivyo meneja. Chanzo naweza sema tuache turudi tu nyuma kidogo chanzo. Umeona? Tarehe 26 Disemba ilikuwa ni Echo aende town akatengeneze nywele, abadilishe nywele. Tulikuwa tunataka 2026 Echo akuje na muonekano mwingine kwa sababu tayari tulishambrand kibiashara. Umeona? Hiyo 26 Echo hakupatikana kuanzia asubuhi. Hakupatikana mpaka alikuja kupatikana jioni. Tukampigia simu, ilikuwa jioni, akasema jana walikuwa na shoot, wamelala sana ABCD, walikuwa na Sophie. Tukasema it's okay. Hebu tutoke sasa hivi, yule jamaa kutengeneza hizo nywele, maana hizo nywele zilikuwa zinatumia kama 2 hours ndio zitengenezwe. Sasa hizi town hatuwezi kumpata. So kesho tarehe 27 tuna event Balson Bistro. Yeah. Na kesho tarehe 27 pia tulikuwa tunataka tushoot visual ya ngoma mpya ambayo ilikuwa imetoka inaitwa Ajitoe. Visual na tushuti na reel za kupush hiyo ngoma. Nikamwambia meneja, mchukue mwende mtafute kinyozi mahali ambapo ataweza kutengenezwa nywele tu faster ili kesho tufanye shughuli ya kesho. Meneja alienda akamchukua akaenda. Fika huko akakosa kile ambacho tulikuwa tunahitaji. Nikaambiwa watengeneze tu vile ambavyo itakuwa rahisi, kesho tufanye hiyo shughuli. Sawa. Zile nywele zake zilikuwa zimefungwa fungwa sana na kama dread, jamaa akawa hawezi kuzifungua, akaitwa Abuju, Abuju akaenda kumfungua. Meneja alivyorudi hapa, meneja akaniambia Echo ameniambia anataka kuquit mziki. Nikamwambia ai, anataka kuquit eh, kwa nini? Ananiambia tu ako na maishu mengi sijui nini nini. Nikamwambia do. Sasa kesho ni Saturday. Tulikuwa tunaenda Kush Motors mapema kwa sababu wanafunga saa 6. Nikamwambia tulikuwa tutoke hapa saa 4, lakini nikamwambia kwa sababu Echo ameongea issue kama hii, ni vyema tupatane asubuhi mapema tuzungumze hapa studio kama saa 2 kufikia saa 3, saa 3:30 ndo tutoke twende Kush Motors. Tulikuwa tuchukue gari tukashuti hizo reel, tukashuti visual na tukue na gari ya usiku ya kwenda event. Nikamwambia mpigie Echo simu mwambie kesho saa 2 kozi tukae tu nijue why mbona anataka kuquit muziki, kuna shida gani? Si ndio? Kozi hajaniambia mimi, amemwambia meneja. Meneja akampigia Echo simu akamwambia, "Oi Echo, kesho basi tupatane mapema asubuhi saa 2 ndo tuzungumze kabla tu ya kwenda town." Echo akasema ni sawa.
Mimi nilifika hapa mapema sana, saa 2 kasoro. Kafika, meneja alifika hapa kama saa 2:15. Alipofika akampigia Echo. Pigia Echo akawa hashiki simu. Alipofika kama saa 2:40 akampigia. Sophie akashika simu akasema Echo yuko bafuni anaoga. Nikamwambia mpatie kama dakika 20 30 atakuwa amefika. Tukaketi. Tumeketi dakika 30 zikapita. Echo hajafika, hajapiga simu. Nikamwambia meneja usimpigie simu. Anajua vizuri tunatakana tuzungumze, so mwache. Cause anajua tunatakana twende mapema Kush Motors. Mwache, yeye ni mtu mzima, usimpigie. Ikafika saa 4 Echo hajafika. Nikamwambia meneja pigie simu. Hajafika na hajapiga simu. Ndio sasa tutakuwa hatuwezi ongea tena. Akifika tu twende kwa sababu hatuna time. Alipompigia simu Echo akajibu kwamba mimi ndo natengenezwa nywele sasa hivi. Meneja akasema unatengenezwa nywele sasa hivi na tumekuwa tunapanga tupatane mapema. Kush Motors unafunga mapema leo. Niliposikia meneja anaongea nikamwambia nini? Eti Echo anasema ndo anatengenezwa nywele na Sophie sasa hizi. Nikashika ile simu. Nikamwambia Echo, mbona unatukaliza hapa kuanzia saa 2? Sisi mafala. Umeona? Nikajam. Nikaongea we Echo, usitufanye sisi yani nikatoa neno fulani tu hapo, usitufanye sisi kama matako we. Umeona? Yani ile hasira, yaani nimekaa hapa kuanzia saa 2 kasoro mpaka saa 4 hujafika. Akakata simu. Alipokata simu nikampigia, akakata, nikampigia, akakata. Nikampigia Sophie. Nikasema acha nitulie kwanza kwa the pressure. Acha nitulie kwanza. Nilipotulia nikampigia Sophie. Sophie, Echo yuko hapo, mpe simu. Amepewa simu na Sophie akasema sitaki, siwezi. Akakataa kuongea na mimi. Nikamwambia Sophie akaniambia amekataa. Nikamwambia amekataa eh. Kwa nini akatae na anajua tunaenda kazi? Eti mimi sijui amekataa. Namsikia kabisa, hataki, sitaki, nimekwambia sitaki, namsikia. Umeona? Nikakata simu. Nilipokata simu nikasema, meneja, kimbia Kush Motors. Leo ni Saturday. Chukua bodaboda kimbia, kachukue hiyo gari faster ukuje. Wacha mimi niende wapi? Niende kwa Echo. Nikatoka hapa nikaenda kwa Echo. Nimefika kwa Echo sikumpata, nimempata Sophie. Namuuliza Sophie, Echo yuko wapi? Ameenda wapi? Sijui. Kapigia Echo, Echo ameniblock. Pigia namba zote Echo ameniblock, haziingii. Nikampigia nani? Meneja. Meneja, Echo amekupigia simu bado. Hebu mpigie. Meneja anampigia Echo simu, Echo amemblock. Nikasema, ai, huyu kijana ana shida gani? Nikamuuliza Sophie, kuna shida gani? Sophie akaniambia, oh, ana stress. Nikamwambia ana stress za nini? Kila mtu ana stress. Oh, Echo ana stress, mtoto wake ni mgonjwa, ndio maana ana stress. Nikamwambia, ya, najua mtoto wake ni mgonjwa. Hizo stress haziwezi sababisha sisi tukose kufanya kazi. Hata mimi nina stress zangu, umeona? Lakini stress wakati wa kazi mnaweka stress kando, tunafanya kazi. Basi ndio hivyo tu. Echo ana stress zake, ameniambia mtoto wake ni mgonjwa na nyinyi ni kama hamtaki kuelewa. Nikamwambia Sophie, Echo ananikosea. Hizi story tulikuwa tushaziongea tangu jana, hata leo ilikuwa tuje tuongee, mpaka nikasema mimi najua kuna bill inamsubiria hospitali. Nikasema kuna pesa ambayo tunaenda kuchukua leo. Hii pesa tulikuwa tufanye nini? Tumpe Echo aende afanye nini? Akile, because stress zake ni stress zangu pia. Siwezi yani nikiona huyu ana stress, huyu nilimchukulia kama mdogo wangu. Mimi nilikuwa naishi na huyu kama mdogo wangu. Siishi naye kama ni msanii nimemchukua, naishi naye mdogo wangu kwamba tufanye kazi, tupate pesa, kila mtu mwisho wa siku aishi vizuri. Umeona? Nikamwambia Sophie, Echo ananikosea. Echo ananikosea. Umeona? Nikamwambia, akaniambia ndio hivyo, Echo ana stress, mtoto wake mgonjwa. Nikamwambia sasa mbona asikuje sasa tukafanya kazi alafu baadaye tuongee hizo story. Nikamwambia ananikosea sana. Nikatoka. Umeona? Nilivyotoka karudi zangu nyumbani, nikampigia meneja. Meneja, vipi? Hajanipigia. Nikamwambia nyinyi chukueni gari mje. Echo hajapiga simu. Baadaye napigiwa na Abuju simu, wewe umeharibu. Hii ni issue ndogo, tutakuja tuketi tuimalize tukimalizana na hizi misunderstanding. Abuja alivyonipigia simu eti umeharibu. Nilikuwa namwambia Echo akuje huko, sasa amekataa, sasa hakuji tena. Nikamwambia kwa nini Echo aongee na wewe asiongee na mimi? Asije kuna nimeharibu nini? Akaniambia Wewe umeongea sijui, nikakuta huo ni ujinga. Nikamwambia sawa, kama hataki kuja ni sawa. Nimekaa kama dakika 20 nikaona nimelogiwa out kwa Gmail account. Gmail account ya Echo ameni log out. Amebadilisha kila kitu, password, kila kitu mpaka verification. Ni inaitwa nini ile? Amebadilisha. Nikashtuka. Echo amefikia hapa. Nikampigia meneja, "Oi, unajua Echo ameni log out kwa account." Sasa tunafanya, nikamwambia huyu dogo yuko serious. Mimi nijua ni issue tu za kuja kuzungumza. Nikasema huyu dogo yuko serious kumbe. Nikasema meneja, huyu dogo ni kama ananitest. Hawa watu wamenizoea. Umeona? Msanii mwingine alifanya hivyo hivyo nikamwachia. Nikasema huyu siwezi mwachia. Itakuwa ni madharau. Yani itakuwa sasa ni tabia mbaya. Umeona? Hivyo ndo watakuwa wanafundishana, wakisaidiwa wanafanya hivyo. Nikasema itakuwa ni tabia mbaya. Nikajaribu kuiregesha ile account na simu yangu nyingine. Nimeregesha ikakataa. Tuko na Mumo. Mumo pia tukajaribu tumeregesha ikashindikana. Nilisikia uchungu sana. Nikampigia meneja, hiyo simu yangu uko nayo, naweza kuregesha account. Ndo nilifungua nayo hii account. Meneja akaja akasema hebu tujaribu. Tulivyojaribu nikajaribu kuiregesha, nikatumana tu hizo details zangu, Gmail akaniregeshea account. Kwa hivyo niregeshea account Gmail, nikamlog out yeye. Nikasema sasa account niko nayo ni yeye akuje tufanye nini? Tuzungumze. Kwa sababu ilikuwa tuzungumze na yeye mwenyewe ndo alisababisha hatujazungumza. Nikamwambia meneja, itakuwaje show ya watu tumeshachukua deposit. Ile show alikuwa analipo 50,000. Tushachukua deposit. Barison Bistro. Umeona? Ilikuwa 27 December. Tushachukua deposit. Echo asipofika pale, na kulikuwa kuna show nyingine ya 31st ambayo Amura alikuwa amenipigia, sema tulikuwa tujachukua deposit uzuri, hiyo tunaiweza isare, lakini ambayo tumechukua deposit, nikamwambia meneja jaribu kumtafuta Echo vile iwezekanavyo, at least mzungumze naye ifanyike hii show. Ikishafanyika hii show tu, kama ni kuachana tuachane, lakini hii show ifanyike. Meneja alimtafuta Echo. Mtafuta Echo mpaka akaja akampata, alimpata kitu kama saa 12 jioni. Echo alianza kumzungusha meneja, anamwambia staki, mara njoo, mara staki, mara mtanilipa pesa ngapi? Story nyingi. Huyu hapa Echo. Kama naongea uongo atasema. Umeona? Mpaka baadaye meneja akawa ame give up, nikamwambia meneja rudi. Achana naye, usimbembeleze sana. Tutaenda huko Barison Bistro tuongee na huyu jamaa. Kama atatupiga faini, atupige faini, tujue hivi tutamregesha vipi pesa yake. Meneja alivyokuwa narudi, mimi nilimpigia Sophie. Nikamuuliza Sophie. Nikaongea na Sophie, nikamwambia sikiliza, nyinyi tunajitoa. Kama Echo ataenda kufanya hiyo show, aende afanye, nyinyi wewe na Echo. Kama mtachukua hiyo pesa, hiyo deposit nyinyi mchukue. Hiyo siku tulikuwa tuna show nyingine na makamanda Likoni. Mimi nikaenda zangu Likoni na makamanda, meneja akaenda na Echo. Nikamwambia meneja, ongea na huyo kijana, tuje tuzungumze, tujue nini shida, tujue kama kuna makosa, tujue tunayarekebisha vipi. Walizungumza hiyo usiku, wakakubaliana kesho asubuhi tuje tuzungumze. Sawa. Asubuhi tukakuja, tukapatana hapa na huyu kaka mkubwa hapa, tukazungumza. Mimi nitaka kujua kwanza, Echo shida ni nini? Jana ulini log out kwa Gmail account kwa sababu gani? Eti hivyo tu nilikuwa nataka hiyo account isitumike kwa sababu nilikuwa nataka ikae tu hivyo. Nikaambiwa isipotumika hiyo account, mimi unajua nimewekeza pesa hapo. Ulikuwa unategemea nini? Eti hivyo hata kama mimi hata kwanza nilikuwa hata sina shida sana na hiyo account. Unaona? Mimi naweza hata kufungua account nyingine. Nikamwambia Echo, hapa tumekuja tusuluhishe, tujue kitakacho endelea, kwa sababu kuna show bado, kuna show kama mbili ambazo sikuwa nimechukua deposit lakini ziko confirmed. Kuna show ya Australia ambayo sikuchukua hata deposit kwa sababu nilikuwa najua kuna show nyingine Saudi Arabia wanaweza toa pesa nzuri Valentine Day. So ile show ya Australia nikawa nimemwambia pesa yake ni kidogo, lakini nikawa nasema ile show ya Saudi Arabia isipoingiana tunapiga hii show ya Australia, japo pesa kidogo lakini itampandisha. Sasa nikumuonyesha jamaa kwamba tuko interest, tuna uwezo wa kuja, nikamwonyesha mpaka nikaipost kwamba yeah. So nikamwambia Echo, kuna kazi hapa mbele, sasa tunafanyaje?
Wewe ndio hivyo. Akaniambia mimi saizi sitaki kufanya kazi kiushikaji. Nikamwambia mimi sikuwa nafanya kazi na wewe kiushikaji. Mimi nilikuwa nafanya kazi na wewe kama ndugu yangu, mdogo wangu. Hataki kufanya sawa, unataka tufanye vipi? Nataka tufanye na contract na percent. Nikamuuliza okay, ni percent ngapi wewe unaitisha ambayo utakuwa unataka ambayo tutakuwa tunafanya kwa kila income inayoingia? Akaniambia 40%. Nikamwambia mbona ni rahisi? Hiyo kitu ulikuwa niambie tu bro. Saizi tusifanye kazi kindugu, nina majukumu yangu, tufanye kazi kimkataba. Kwa sababu majukumu yake ni yangu pia. Kuna majukumu ambayo mimi ndo nayafanya. Upande wa mavazi Echo mimi ndo nashughulika, upande wa transport Echo mimi nashughulika, upande wa renti ya nyumbani kwa familia yake mimi ndo renti kama tatu ambayo kila mwisho wa mwezi nalipa 12,000 kwa hizo renti upande wake. Nikamwambia hizi nitakuwa nazifanya mimi, iwe imeingia pesa iwe haijaingia. Upande wa mapato mimi nitakuwa naangalia kile ambacho nitakuwa nakupata, kwa sababu mimi ndo nawekeza kwa nguo, promotion, hiyo brand, sijui transport, mimi ndo nafanya. Na mimi nilimchukua yeye kama ndugu yangu mpaka nikawa naishi naye nyumbani, ndo at least hizi gharama zipungue, mimi nishughulike na gharama zingine tu zile ambazo hatuwezi kuzihandle kinyumbani. So alivyoniambia hivyo nikamwambia, so kumaanisha ukichukua 40% utashughulika na vitu zako za kifamilia yako. Akasema ni sawa. Nikamwambia it's okay, basi ni sawa. Na nikamwambia kwa sababu jana ulifanya tukio ambalo limenishtua, saizi we ni biashara, sitaki tena mimi kuwekeza kwa kutoa pesa mfukoni, nitawekeza kwako kwa ile pesa ambayo inaingia kutoka katika mziki wako. So wewe chukua 40%, mimi nitachukua 40%. Ile 20% inayobaki mimi ndo nitafanya kuwekeza katika mziki wako, katika mambo yako. Ni sawa? Akasema ni sawa, hakuna shida. Nikamwambia it's okay, ni sawa. Nikamwambia basi hivyo, kama ni hivyo ni sawa, tumemaliza. Akasema hapana, hatujamaliza, nataka contract kabisa. Nikamwambia mimi nafanya kazi na imani, hiyo contract ni makaratasi tu. Akasema hapana, anataka contract. Nikamwambia kama unataka contract ni sawa, but mimi waga maneno yangu ni sheria pia. Kama tumekubaliana hivi, kaka huyo alikuwa, si ndivyo? Yes. Yeye akasema hapana, tufanye na contract kabisa. Nikamwambia it's okay. Mimi masuala ya contract siyajui vizuri kwa sababu wasiamini, lakini kwa sababu amehitaji, nikampigia meneja nikamwambia ashughulikie stories za contract. Tuko na lawyer mambo na entertainment. Huyo lawyer alivyoambiwa akasema hiyo contract unataka ikuwe vipi, lazima unieleze. Mimi nikaenda nikamueleza lawyer, nikamwambia saizi nafanya kazi na Echo hivi, umeona hivi, hakuna pesa nitatoa mfukoni kuwekeza kwa tena kusema kwenye branding, sijui promotion, sijui nini, hakuna. Nitatoa pesa kuwekeza kwake kama itarudi kwa biashara ambayo tutaifanya next. Kwamba nikitoa pesa saizi ninakukopesha. Sawa sawa. Sitoi pesa tena nawekeza eti ndio tukue tu wakubwa, natoa pesa na kukopesha. Hivyo ndo tumekubaliana. Basi lawyer akaandika contract kama vile anavyojua. Zilipita kama siku 3 hiyo contract haijamalizika. Akamuuliza meneja, kwani hiyo contract haifiki? Meneja akamwambia itafika. Meneja akamwambia kwako ana demand hiyo contract. Nikamwambia ambia lawyer afanye faster basi. Kesho yake lawyer alinitumia. Nikamtumia na meneja, nikaanza kuisoma mimi ile contract. Sielewi sana contract. Nikampigia Echo, nikamwambia Echo, hiyo contract uisome, ikiwa kuna kipengele chochote ambacho unahisi hakiko sawa utasema, kwa mimi au si mambo ya umeona. Ikiwa kuna kipengele, na make sure mtu ukuwe na mtu ambaye anajua kusoma contract. Usisome tu contract afu tukaenda kusign bila mwenyewe kuielewa. Make sure umeielewa, na kama kuna makosa yoyote ambia, niambie hii contract ina makosa haya na haya na haya, hivi vipengele vibadilishwe. Ndio maana nikamwambia tafuta mtu anayeweza kusoma contract vizuri. Umeona? Huyu nilimueleza hivyo. Sawa. Hakunijibu, nilimtumia kwa WhatsApp, hakunijibu. Nikasema it's okay. Lakini aliiona. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lawyer akauliza, Kwani hiyo contract hamjamaliza kuisoma? Tukamwambia bado. Nikamwambia meneja, pigia msanii. Meneja akapigia msanii. Ile contract vipi? Msanii akasema munipe time, munipe time. Umeona? Tukasema, tukamwambia lawyer, Echo amesema tumpe time. Tukampa time, ikapita kama tena siku 3. Yule lawyer akanipigia simu kama siku 4. Yule akanipigia simu, anataka kwenda Nairobi, kuna shughuli zake anataka kufanya, kama hatuitoifanya mapema tumwambie aendelee kufanya shughuli zake. Nikampigia Echo, Echo, vipi kuhusu contract bado hujamaliza kusoma? Akaniambia wacha leo tutamalizana story za contract. Nikamwambia so tumwandae lawyer. Akasema ni sawa. Nikamwambia Chris, pigia lawyer, mwambie ile contract leo tunakuja kukaa chini tuidiscuss, kama ni tumekubaliana tu sign. Meneja akapigia lawyer, lawyer akaswambia mkuje saa 8. Time hiyo tunaongea ilikuwa ni saa 4. Lawyer akasema mkuje saa 8. Meneja akarudi kwa Echo akamwambia, Echo, nimeelezewa kuhusu contract na lawyer amesema twende. Akasema contract ipi? Mimi kwanza sitaki hizi stories za contract. Hiyo contract umeisoma? Hivyo ndivyo aliongea. Kama ni uongo atasema. Hivyo ndio nimeniambia meneja. Hiyo contract umeisoma? Sikiliza nikwambie kwanza, hiyo contract hainifavor mimi. Umeona? Yaani meneja akamwambia kama ikufavor unasema ni mahali gani inabadilishwa. Akasema kwanza mimi sitaki tena kuzungumza, utazungumza na lawyer wangu na utazungumza na meneja wangu personal. Hivyo ndo alimjibu meneja. Meneja akanipigia simu. Akaniambia, "Oi, hii story ya kwenda kwa lawyer leo sioni kama itakuwa. Echo ameniambia hivi na hivi na hivi." Nikamwambia, Nikamwambia sawa, cancel. Ikabidi ya cancel. Umeona? Ile iweke mute. Ikabidi ya cancel. Alipo cancel, nikakaa nikajiuliza kwa nini Echo ameamua hivyo. Haya, amemtumia meneja namba ya lawyer na namba ya meneja wake personal. Umeona? Meneja akapiga simu huyo kwa huyo lawyer, huyo lawyer akasema Echo haruhusiwi kwenda kufanya kitu chochote mpaka mimi. So okay, so haturuhusiwi kuongea na Echo, ni tunaongea na lawyer. Umeona? Ama meneja wake. Sisi haturuhusiwi tena kuongea na Echo. Nikasema oh, sawa. Nikakaa kama siku 2 tunasubiria hiyo meeting. Tumesema tu basi wakuje tufanye meeting huku tuzungumze. Wao wakawa wanasema wao hawawezi kuja kwa saizi, kama sisi tunataka twende Nairobi. Nikasema hapana, hao watu wanatuchukua sisi kama wajinga. Nikamwambia meneja, nyamaza, watatutafuta. Umeona? Na saa hizo ile account nimemregeshea Echo. Maana baada ya kuwa tumeongea percent, nikasema sawa, nikachukua simu yake nikamregeshea account ako nayo. Nikasema it's okay. Baadaye meneja akampigia Echo, Echo, mbona unatufanya hivi? Kama wewe, kama kuna issue, wewe si useme tu unatakaje? Echo akasema hataki kufanya kazi tena na Kubwa Studio. Meneja akamwambia, si ulikuwa useme tu direct kwamba hutaki kufanya kazi na sisi, mbona utuzungushe? Ulikuwa useme tu hivyo. Akasema basi ndio hivyo, mimi sitaki tu kufanya kazi na Kubwa Studio. Meneja akanipigia, Echo, najua hii yote kutuzungusha ni hataki kufanya kazi na sisi. Mimi kama meneja, mimi nishajua kama ameshakupatia meneja wake na lawyer wake, sikumaanisha hataki tena kufanya kazi na sisi. Wewe ni mtu mzima, jiongeze. Mimi nilikuwa nishajiongeza. Nikamwambia it's okay, ni poa. Wacha tusubiri tuite meeting tukae tuelewane. Yule lawyer akawa ananisumbua. Mimi nataka tumalizane hii story, unilipe tumalize. Nani akaniambia hii contract kwa sababu si nzuri, anasema si nzuri, tuandike contract nyingine. Kuandika contract nyingine hiyo ni pesa nyingine. Mimi nikasema hapana, Echo ni mdogo wangu. Acha nimpigie Echo nijue shida ni nini. Yote sawa, hata kama unataka kutoka, kuna ile kutoka kwamba unakuja unaniongelesha, mimi ni brother yako bro. Mimi nimeona saizi naweza taka kufanya kazi na watu wengine hapa. Umeona ile tu kivizuri. Mimi ni mtu mmoja understanding sana. Nikasema mbona Echo ni nini? Nani anamweka maneno? Nikasema wacha nimpigie mimi mwenyewe direct. Nikampigia Echo. Nikampigia Echo, nikaanza kumwambia Echo, shida ni nini bro? Echo, unasahau tulipotoka. Echo, future yetu ilikuwa ni kubwa. Echo, saizi ndio ilikuwa miaka hii ya kutengeneza pesa.
Hii miaka nyuma ilikuwa tuna struggle, najua tume struggle, lakini saizi ndio mwaka wetu wa kutengeneza pesa. Tumetarajia mambo mazuri, tumeshaandaa mambo mazuri. Niambia bro, mimi niliona tu niliona mambo yanazidi tu kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa. Nikamwambia Eko, mahali ulikuwa na saizi huko hakuna change yoyote. Akaniambia sawa, hata kama iko lakini si ile ambayo nilikuwa nahitaji. Nikamwambia Eko, vitu zinaenda polepole. Vitu zinaenda polepole, tusafishiane nia. Lakini kama unaona hakuna changes yoyote, mtu pia unakuja unakaa, ulishindwa kuniita mimi bro, njoo tuzungumze. Ulishawahi kuniambia jambo lolote, umekuja kwangu ukaniambia jambo lolote nikakukatalia? Hapana. Nikamwambia why? Why ufanye vitu hivyo? Nataka tufaidishe nani? Akaniambia hiyo kweli mimi mwenyewe na feel nilikosea. Nikamwambia ya ulikosea. Nikaongea naye sana. Umeona? Nikamwambia Eko, unaona kama saizi tunaanza kukimbizana masuala ya maloya sijui nini nini. Haya mambo yote hayana maana. Eko, mimi sishindwi kukupa wewe akaunti zako uendelee kufanya shughuli zako, lakini kwa mambo ambayo yanaendelea ni kama wewe unanitakia mimi ubaya. Umeona? Wewe ni mdogo wangu, wewe kufikiria. Akaniambia mimi unajua nilifeel mambo mengi nataka nifanye, natakana kuwa ni mtu anakuwa na target zake ndani ya miaka 5 kwa mahali fulani. Nikamwambia mahali uko na mahali umetoka, usikufuru Mwenyezi Mungu. Saizi wewe ni mtu hitajika, unaonekana. Mahali ulikuwa nothing. Okay, Eko, kama umeshaamua hivyo sawa, mimi nimewekeza hapo, mimi nitakupa akaunti zako, at least na mimi nitafaidika nini? Wewe uko. Akasema tayari ako na timu yake na management yake. Sawa, mimi nitawakabidhi, mimi nitafaidika na nini? Umeona? At least na mimi nifaidike, mimi nitawakabidhi. Si tulikuwa tumekubaliana mimi utanipa 40%. Wewe 40%, 20% ifanye shughuli yako. Sasa nyinyi mtachukua 60%, mimi munipe 40%. Mtanipa tu hiyo mpaka pale mimi hasira zangu zitakapokuwa na mimi sikuwekei muda kwa sababu najua kuna mwaka unaweza usipige show. Kama sisi tulikuwa tunaweza kaa mwaka mzima hatujapiga show. Umeona? Kuna mwaka unaweza usipige show, kuna mwaka pesa inaweza isiingie. So mimi sikuwekei eti kwa muda gani. Umeona? Lakini consider tu kwamba nina deni, nimekabidhiwa hizi vitu, nina deni. Nikamwambia sawa iko, mimi niko free, mimi nakuachia na kukabidhi kila kitu. Akasema sawa, acha niongee na timu yangu. Nikamwambia sawa, nitakujibu kesho. Sawa. Kesho yake akanipigia simu. Akaniambia hiyo 40% unataka kwa muda gani? Nikamwambia mimi siwezi kuambia kwa muda gani. Akasema sawa, akakata. Akapiga tena akasema, yani namaanisha ni kama unadai pesa ngapi? Nikamwambia Eko, mimi nimewekeza kwako pesa nyingi, zaidi ya 7 million. Ni ukweli, wallahi rasul. Hawezi jua nini nilikuwa nafanya. Umeona? Hawezi jua. Na kwenye huu mziki watu wanaelewa, ambao wasioelewa mtu anaweza, lakini mwenye amekaa kwa industry anatumia pesa yake. Unaelewa?
Pesa huwa zinatumika tu kabisa.
Nyingi ndio usimamishe msanii. Nimemsimamisha Eko kwa miaka yote 5 hajashuka. Amesema kuna watu wanasimama wanatumia pesa, wanasimama miaka miwili wamezima. Nimemsimamisha Eko kwa miaka 5 hajashuka, anapanda. Kila mwaka. Mwaka 2024 hakupiga show Uarabuni, Dubai, wapi, lakini 2025 amepiga show huko. 2026 nilikuwa nataka apige Australia, apige Dubai. Umeona? So tunaenda tunapanda value. So kitu ambacho nikasema, kitu ambacho nilisema, nikasema it's okay. Fanya hivi. Nyinyi mtanilipa hiyo 40% mpaka pale mimi nitakaposema ni sawa. Nimesema si lazima ifike ile pesa ambayo nimesema nimewekeza, lakini kuna ile kiwango ambayo ikifika mimi nitasema bwana nyinyi endelee na shughuli yao. Eko alikata simu. Alikata simu. Hakunipigia tena simu. Sikujua kitu chochote kinachoendelea. Tumekaa, tumekaa, tumekaa. Hakuna maongezi, hakuna nini. Akawa anaongea lawyer na manager. Yaani kuna vile wanaongeleshana sijui oh, sijui nini. Lawyer akamwambia mimi aniambie mimi nipige hesabu ya zile gharama zote nilizotumia, nimemtumia, niwatumie na receipt nini. Boss, zile gharama ambazo mimi nimetumia uongo. Nyingi hazina receipt, anajua Eko. Umeona? Eko anajua kila kitu kwamba nyingi mimi nilikuwa natoa pesa, naweza toa pesa. Lakini kuna zile za M-Pesa. Nikamwambia meneja, hao wanataka kutufanyisha kazi ya ujinga. Sisi hatukutaka yote, waambie waje tuketi tuzungumze. Waambie waje waketi tuzungumze, mambo yanaweza zungumzika. Meneja akamwambia, bosi amesema mkuje tuketi kuzungumze.
Walikataa. Wakasema mwezi kutufanyisha hiyo kazi. Nyinyi fanyeni kile tunachowaambia. Mimi nikamwambia meneja, hawa wako, yani wana jambo lao, achana nao, nyamaza. Siku wakiwa tayari watakuja tuzungumze. Nikaketi, nikasubiri sasa labda nitapigiwa simu na Echo anieleze bwana tumekaa tukuje tu, hakuna. Nikasafiri, nikaenda zangu Nakuru kumpeleka mtoto skuli. Hiyo siku nikasema hebu acha tena nimpigie Echo. Echo, tangu tulivyoongea ile time hatujaongea tena, mliamuaje? Maana lawyer pia anasumbua huku. Akaniambia hizo mambo nimeamua tuzipeleke kisheria. Hivyo ndio Echo aliniambia. Huyu hapa. Tuzipeleke tu kisheria, tusiongee tena niki. Yaani acha tuongee kisheria kwa sababu tushafikisha kwenye sheria, acha tuongee kisheria. Nikamwambia Echo, ushatoka Kubwa Studio. Umeona? Ushatoka Kubwa Studio, ushabadilisha account ya TikTok, umeweka email yako personal, umeshatoa email ya kazi, ushani log out kwa TikTok. Hawezi ni kuni log out kwa Gmail kwa sababu mimi ndo niko na access. Na alijaribu kutaka kuni log out, nikaizuia. Kwa zile verification nilikuwa nimeziweka nikazizuia. Nikasema anataka kujaribu tena ujinga. Nikamwambia Echo, fanya hivi. Si umetoka Kubwa Studio eh? Umenikataza nisiposti kitu chochote kwa mtandao, nimekusikiza. Mbona yeye anaendelea kuposti? Ameniambia mimi nisiposti na yeye anaendelea kuposti. Nikamwambia fanya hivi, kwa sababu umetoka Kubwa Studio tutaizuia hiyo line ya kazi. Alivyokuja tuliregister line ya kazi kwa ID yetu. Tukamwambia tutaizuia line ya kazi ibaki studio kwa sababu ushajitoa tayari uko na management yako. Fanya hivi, hiyo line ya kazi naihitaji. Akasema hakuna shida, tuma meneja aje aichukue. Nikampigia meneja, uko wapi? Niko Nyali. Mimi niko Nakuru. Nikamwambia nenda hapo kwa Echo kachukue ile line ya kazi. Meneja amefika, amegonga, anampigia Echo simu, Echo ashiki simu, Echo ashiki simu. Nikamwambia gonga hiyo geti mpaka ufunguliwe. Meneja akagonga ile geti, kuna mtu alikuwa anatoka akafungua, meneja akaingia. Meneja alivyoingia, nimetuma line na Kubwa, akasema sitoi line. Huyu hapa. Akaniambia sitoi line. Mwambie sitoi line. Meneja akanipigia, oe, Echo amekataa kutoa line. Nikamwambia hebu mpe Echo simu. Meneja anampa Echo simu, Echo hataki kuongea na mimi. Hataki, sitaki. Anaambia meneja kwanza toka, toka kwangu, toka. Anamfukuza meneja. Alimfukuza meneja akamfungia nje ya mlango nje. Nikamwambia meneja usitoke, weka loudspeaker. Meneja akaweka loudspeaker, nikamwambia Echo unanisikia? Bro, nimekukosea nini? Ni nini nimekukosea? Mbona useme nije nichukue line alafu tena ukatae tena na ufanye haya madharau? Echo, mbona unanisukuma kwa ukuta? Nilikuwa nimechukia sana. Nadhani nilikupigia simu. Umeona? Naambia Echo, kwa nini ufanye hivi? Echo anijibu, ananiambia bwana mimi sitaki kuwasikiliza. Toka bwana, mnanipigia kelele. Echo meneja yuko nje, amefungiwa nje, yuko kwa dirisha, ameweka loudspeaker ndio niongee. Nikamwambia Echo, sawa. Ikiwa kama ndio hivyo unafanya, ni kama unanikomoa, kama unataka mimi nionekane mbaya, it's okay. Lakini Echo, kumbuka hata ile fadhila ndogo tu niliyokufanyia. Nikamwambia kama unadhani mimi nilikula pesa yako, nilimuonyesha Sophie miaka yote mitano pesa ambayo imeingia kwa Echo, kwa YouTube na kwa DistroKid. Haifiki hata 300,000. Umeona? Haifiki hata 300,000. Hata mkitaka nitawaonyesha hapa. Yaani ikifika inaweza fika 300,000 hivi hivi na nusu kote. Pesa niliyowekeza kwa Echo ni nyingi sana. Sisi tulikuwa tupigi show kila mwezi. Tunaweza kaa mwaka mzima tujapiga show, na show zingine tunaenda zinabuma. Naingia hasara mimi 60,000, 70,000, 50,000. Umeona? Naingia sasa zina organize show, nachukua sound nini, tunaingia hasara. Na nimetumia gharama. Na kuna time Echo show kubwa aliyopiga tukalipwa vizuri ni ya Safaricom, ambapo tulipwa 150,000, lakini kuna pasenti inakatwa na yule mtu aliyotuorganizia show pia kuna pasenti anakatwa. Mimi hakuna pesa yako nikula. Na show nyingine ambayo tulilipwa ni ya Dubai, ya Katari 70,000, na deposit ya kwanza ilivyoingia 20,000. Echo alikuwa ameniambia kuna jamaa anajiita Elomoji sijui anataka kufanya, anataka anamlipisha 30,000 kumfanyia challenge. Nikamwambia 30,000 nyingi, mwambie 15,000 kwa zinajua kuna 20,000 hapa imeingia, 15,000 naweza kukutumia. Akamwambia amekubali 15,000, nikamtumia 15,000. Deposit ya kwanza kutoka Qatar ilitumwa 20,000.
Umeona? Nikamtumia 15,000, nikabaki na 5,000. Nikamwambia sawa, nimekutumia 15,000 hiyo, wewe ni watu wako ongea na. Ile ambayo mimi nimebaki nayo nikatumana kwa watu wangu wa TikTok. Mimi pesa yake sikuli, mimi pesa yake waga nawekeza. Show ya Safaricom anajua kabisa ile pesa ya kwanza tuliyopata ya Safaricom niliongezea mimi, tulilipa lipa tu hawa madansa nini, kwa sababu Echo nagaramika mimi kila kitu. Umeona? Upande wa mavazi nini, transport, mimi ndo nashughulika. Branding mimi ndo nashughulika. Kitu ambacho nilifanya, nililipa madansa tu, ilikuja mara kwanza ilikuja kama 50,000 nadhani. Nililipa baadhi ya madansa, nikasema hii nyingine iliyobaki tutaongezea tufanye video. Ndio tukafanya video ya, ilikuwa ni video gani? Si zetu. Ile video ngoma yake ilikaa sana, ilihit sana.
Ya Old Town.
Si Old Town, hii nyingine. Sikaniwezea. Nimependa. Umeona? Ndio tukaenda tukafanya video ya Nimependa. Pesa tena niliongeza pesa zingine kwa sababu hiyo siku kulikuwa kuna mambo chungu nzima. Umeona? Niliweka hapo. Nikasema ile pesa nyingine itakayotoka Echo, tuko na challenges. Mimi pesa yangu huwa nawekeza kwake, siangaliagi hata sometimes siangalii familia yangu. Anajua. Sometimes nachukua mpaka pesa ya school fees ya mtoto wangu kwa sababu najua kabisa nisipowekeza hapa huyu atashuka. Mimi sitaki huyu ashuke, sitaki huyu ashuke. Nataka tu either maintain hapo ama apande, lakini asishuke. Anaelewa. Ile pesa pili tukasema hii pesa ya pili itakayotoka tukishagawia hawa pasenti zao, tuchukue simu. Simu ya kuwa tunashoot nayo content. Umeona? Nitaongezea pesa kidogo tuchukue simu. Tukakubaliana hivyo. Na ile pesa ilivyotoka yote nikaituma. Umeona? Nikatuma kwa simu. Nikamtumia Totobad. Nikamwambia oi, zuia hiyo. Nilimtumia Totobad 70,000, ilikuwa imebaki 70,000. Totobad alikuwa anatuzia ile simu 90,000, ilikuwa imebaki kama 20,000. Nikamwambia nikija kumalizia hiyo 20,000 ndio utanipa ama ukuje unipe? Akaniambia fanya hivi, ongeza 10,000 hiyo 80,000 nikupe simu niwe nakudai 10,000. Nikatafuta 10,000 nikapata, nikamuongezea. Nikaenda nikachukua simu, akasema hii 10,000 utanilipa nini? Nikamwambia nipatie kama siku mbili tatu hivi. Umeona? Ndio tukachukua simu. Tulivyochukua simu tukaambia sasa story ya content sasa hizi fully, hatuna shida yoyote. Umeona? Hakuna pesa mimi ya Echo nakula. Umeona? Na pesa ambayo inatoka maybe kwa YouTube mpaka ifike dola euro 87 ndio inaruhusu ku withdraw. Kama haijafika euro 87 hautoi. Na YouTube imeanza kutulipa kaniwezea ilivyoenda. Umeona, YouTube ndio ikaanza kuwa inaweza kutoa pesa. Na ile pesa ambayo nilitoa kwa YouTube hata ifiki 90,000. Haifiki kwa hiyo muda yote.
Miaka 5.
Umeona? So nikasema for now tumemalizana na hii challenge ya kila kitu. So nikamwambia Echo, yote haya ambayo tumeyafanya, yote ambayo tumefanya, na feel Echo anadhani labda mimi maybe nakula pesa yake. Nilimuuliza Echo, una feel mimi nakula pesa zako? Akaniambia hapana, nataka tu kuchange. Nikamwambia yeah. Lakini sasa mbona afanye matukio hayo? Mbona unifikishe kwa ukuta? Mbona unipeleke kama mimi tena? Anapigia simu mtu anacheka. Mimi namsikia. Anaambia tu anasema, mimi nimwambia ukikatalia line yangu, nitamwambia mtu aliyoregister hiyo line akuje hapo aichukue. Hata kama ukikatalia, hata kama atakuja na polisi, wacha aje na polisi achukue line. Akacheka, namsikia anasema haha, eti wanasema, anaongea na mtu, eti wanasema wataniletea polisi. Ndio nilikuwa nataka hivyo. Hivyo ndio nilikuwa nataka. Umeona? Hiyo ni hasira. Mimi naongea hasira yangu initoke. Umeona? Siongee sijui kwa nini. Hivyo ndio nilikuwa namsikia, nasikia uchungu, nasema huyu kijana ni yule ambaye nilikuwa namjua. Innocent. Innocent guy. Kweli. Nikasema maybe nimemkosea, kuna mahali nimemkosea. Kama nimemkosea mbona asinifuata akaniambia? Nilisikia uchungu nikamwambia meneja toka. Nenda. Ndio nikakupigia simu. Nadhani ulikuwa unanisikia naongea na uchungu sana. Umeona? Nikamwambia Echo anazidi kunikosea. Nikasema sawa. Kuanzia hapo sikumpigia simu wala hakunipigia simu. Echo hajawahi kunitafuta wala kunitext kuniambia bro, yote haya yametokea bro, pole.
Meneja akaenda siku moja, sijui kaenda kuchukua nini, akamwambia Echo, umetukosea, ulikuwa unafaa kutuomba msamaha. Akasema niombe msamaha nyinyi kwa kipi? Hivyo ndio Echo alijibu. Nikamwambia meneja achana naye. Siku akikumbuka fadhila atakuja. Maadamu akaunti niko nayo, sina shida. Najua atakuja tu. Umeona? Lakini alikaa akamwambia meneja, hata naweza kufungua akaunti nyingine, naweza anzisha kila kitu kipya. Hakuna shida. Mimi nina vipaji vingi. Anambia mimi nina vipaji vingi. Meneja akamwambia ni sawa. Baadaye anaanza kuongea na watu kwamba mimi hakuna kitu nimsaidia. Madansa wako hapo walikuwa wanapiga simu, walinisikilizisha voice call. Anasema wewe kwani unadhani kuwa maarufu ni kazi ngumu? Wewe usiende ukakunya hapo barabarani uone kama hujakuwa maarufu. Kwani unadhani kuwa maarufu ni kazi ngumu? Mimi mtu alionifanya nikakuwa maarufu ni Presenter Kai na Sophie, si Babaz. Wallahi nilisikia uchungu. Ile pesa ambayo nimeweka, yani huyu ni mdogo wangu, ile nikakumbuka kuna siku nimetoka na pesa nyingi sana hapa kwenda Dar es Salaam, tumespendi pesa nyingi sana Dar es Salaam kuforce vitu ziende. Umeona? Anajua ile video ilitukosti pesa nyingi sana. Tulikuwa tufanye video tatu, tukaja tukafanya video moja kwa sababu ya pesa ilienda nyingi sana. Anajua transport, kula, kulala, hizo zote ni gharama. Tulikaa kule karibia wiki. Umeona? Na zaidi. Hizo zote ni gharama. Nikamwambia ko anakosa tu ile fadhila ya kusema kwamba huyu jamaa alinitoa mahali fulani akaniweka mahali fulani, saizi niko na jina, saizi kuna watu naweza ongea nao wakanielewa, saizi kuna mtu anaweza niheshimu, saizi kuna mtu naweza mpigia simu akashika simu yangu haraka haraka, tofauti na vile nilikuwa. Hiyo kitu iliniuma sana. Nilimweleza huyu bwana, Echo ameniumiza. Lakini yote 9, 10 tuliwaambia wakiwa tayari wakuje tuzungumze. Kuna siku huyo lawyer wake ananipigia simu, ananiambia si tuliwaambia mtutumie gharama zote na risiti ambazo mmetumia kwa Echo. Nikamwambia hata nikiwatumia hamwezi kunilipa, njooni tuzungumze. Akasema kama huwezi kutuma wacha tukutane kotini. Hatuji kuzungumza, wacha tutazungumza kotini. Nikamwambia it's okay. Nyie nendeni kotini mnitie barua, mnitumie. Hivyo ndo alinijibu. Nikampigia huyu bwana, nikamweleza vile alinijibu. Baadaye akampigia huyu bwana akasema, oh basi tuitishe mazungumzo tukae. Nikamwambia huyu bwana, yule lawyer wake alinijibu shit. Maybe anipigie simu, yeye ndo aniambie ah sawa. Kwa sababu mimi nimemweleza tu kwa uzuri. Mimi nilikuwa naonelea tuje tuzungumze kwanza. Hizi stories sijui eti za receipt sijui nini, haya ni mambo mengine, sisi ni binadamu tuzungumze. Lakini yeye alinijibu ile tu okay, kama uweze kutuma hizo vitu wacha tutakutana kotini. Hiyo pia nilifeel vibaya, mpaka nikampigia bwana. Nikasema it's okay, wacha nisubiri barua kotini. From hapo hakuna mazungumzo tena mengine, mimi nasubiri tu barua ya kotini. Ndio baadaye wakaanza zungumza na huyu bwana. Mimi sijui management yake. Wakawa wanazungumza na bwana, wanazungumza na bwana, bwana ananipigia simu anaweza. Anaambia huyu bwana, Echo ameulizwa kule gharama ambazo tulitumia kwake ni kama 600,000 tu. Wallahi. Hivyo si ndio ulisema? Echo ananiambia hiyo management yake tulitumia kama 600,000 tu. Tizo, miaka 5 niko na Echo. Tukitoa sijui gharama zile sijui nilimchukua mahali nilimchukua nikamchukulia nyumba. Baada ya kumchukulia nyumba kukawa kuna ili hii mizozo hii iishe. Umeona? So nikapiga hesabu, Echo anaweza sema eti ni kama 600,000. Nikamwambia huyu, hiyo management yake mimi naweza wapatia. So wanasema 600,000, nawapatia 1,000,000. Wachukue msanii from nowhere kwa miaka 5 wamkuze kama iko nilivyomkuza kwa hiyo 1,000,000 kama ni rahisi. Nikamwambia watu wanadhani ni rahisi. Bosi si rahisi. Watu wengi wamejaribu, si rahisi. Umeona? Nikamwambia ni madharau. Nimwambia huyu ndo aliniambia. Nikamwambia ni madharau.
Cause nilikuwa mimi ni sasa inakuwa anaendelea bado, lakini naiweka wazi kwamba hiyo time sasa ikawa sasa the lawyer na huyu walipokuwa wameacha kuzungumza,
Umeona? Umeona?
Echo kukawa na representative, sio? Sasa representative na mimi tukataka kuiona hii jambo likiisha in a good way. So kukawa kuna ile back and forth. Baba sana ananiambia vitu mimi niwafikishie hawa. Hawa pia wananiambia vitu, wakiniambia vitu. Kwa hata si ulikuwa si Echo, ananiambia ni representative ambaye labda Echo ameongea na yeye, sio? Akiniambia yule representative whatever wame confirm kule, pia mimi nafikisha huko, ili mradi kuwe na ile communication, cause ilikuwa ishakatika, kila mtu ana zake, huyu anangoja lawyer amtumie barua na hawa hawajui kunaendeleaje. So that was the back and forth. So endelea.
Umeona sasa? Mimi nikamwambia Kalamoto, hayo ni madharau. Eko nimekaa naye miaka 5 tangia 2021 Februari mpaka 2025 December. Umeona? Hiyo ni miaka 5 boss. Kama wanadhani mimi hiyo 600,000 tu yenyewe tulienda tukaitumia Dar es Salaam peke yake, 600,000. Tulitumia Dar es Salaam transport, hiyo marketing, kuforce vitu, kuweka sijui interview gani. Kuna interview hutaki kupewa, mtu anakuambia toeni pesa fulani. Yaani anakuambia tu ndo hataki kukupa interview, anakuambia toeni milioni kadhaa. Sasa wewe pia unataka kumuonyesha kwamba it's okay, kwani pesa ndo tatizo? Nitakupa hiyo pesa unataka, tupatie interview. Umeona? So hizo zote nikasema Eko anaweza sema hiyo. Sijui kama yeye ndo alisema, kwa hii habari nilipewa mimi kwamba yeye hivyo ndo alisema. Nikapiga sema nikasema hao, kaambia Kalamoto waambie mimi nitawapatia milioni 1 ama milioni 2. Watoe msanii from nowhere wamweke mahali Eko amefika. Kwa hiyo miaka 5 kama itaweza. Nikamwambia hao wasinichezee. Nikamwambia Kalamoto fanya hivi. Sitaki sijui nini na nini. Waambie wanipatie milioni hizi 2, mimi niwakabidhi kila kitu. Kalamoto akaeleza kuna vile walienda kukawa hakuna ni koni
Na hiyo ni baada ya the 7,000, the 7 million.
7 million.
Sasa tu rectify kwamba ilikuwa ni 7 million. Back and forth kuongea, niliporudi kwake akanambia basi milioni 2 inaweza kaa hapo. Mimi nikarudi huku sasa. Niliporudi upande huku pia na representative wake tukaona labda hapo panaweza kuwa na jambo. Ehe, endelea Babaz.
Umeona? Nikaambia sawa, watafute milioni 2, mimi niwakabidhi kila kitu. Umeona? Ikaendaenda hivyo sikuelewa. Akaja akaniambia wale wamesema tutakuja tuzungumze. Hiyo mimi nilikuwa nataka mazungumzo, lakini mwisho wa siku vile watakuja tuzungumze, kuna nini watachora, sijui kuna contract wataandika, watatutumia nini na nini. Nikasema sawa. Wakatuma contract kwa Kalamoto. Sasa wanaongea na Kalamoto, Kalamoto anaongea na mimi, mimi naongea na Kalamoto, Kalamoto anaongea na wao. Wanaongea na mimi direct. So jana juzi
Juzi. Jumatatu.
Jumatatu
Jumatatu ya. Tulipoongea mimi na wewe.
tulivyozungumza jana ndo alinipigia simu huyo mtu wao.
Yeah, jana.
Jana sasa ndo mtu wa huyo management yake akanipigia simu.
Baada ya baba sasa kukumbushana, Jumatatu walipokuwa wamenitumia mimi hiyo contract, ushaona, na hiyo whatever hiyo agreement na kila kitu ambao tulikuwa tunahitaji ndo to clarify in the 2 million, sio? Mimi nilipompigia kwa sababu pia mimi binafsi, as I'm saying, mimi ni neutral. Nataka Babaz aendelee na maisha, huyu pia aendelee kufanya kazi zake, na wala Babaz pia hakuwa na kinyongo kutaka hizi vitu lazima. Na pia Echo anahitaji kufanya vitu aendelee kama mwanamuziki. So ikaja basi contract. Contract nilipotumiwa mimi nikawaambia wamtumie Babaz kwa email, ushaona? Baada ya hapo nadhani Babaz akanipigia, mimi nilikuwa sijampigia Babaz. Aliponipigia, vipi, mbona kumekuwa kimya? Babaz nikamwambia hata amenitumia jana hii contract niko nayo, ila niliwaambia pia wakutumie wewe officially. Umeelewa? Kwa sababu after all tutakuja hapa. Sawa, tuta discuss. Hatuwezi ku every time mimi ndo nitakuwa neutral neutral, lazima kuwe na discussion. Ndo Babaz akanambia haina shida, wewe niforwardie mimi pia niangalie. Nikamforwardia Babaz kwenye WhatsApp. Sawa? Babaz akaiangalia, akachukua muda wake. Baadaye alipochukua muda wake Babaz akanirudia mimi, akanambia Kalamoto, kuna kipenge hichi na hichi na hichi, mbona kama sijakielewa, sio? Sasa wewe rudi kwao uambie kwamba hii sio vile nilikuwa tumezungumza. Mimi nikamwambia Babaz, nimekusikia, ila acha nirudi niwapatie hiyo ripoti umenipatia. So niliporudi kuwapatia ile ripoti pia ikawa pia haijaeleweka vizuri. Nikamwambia yule sasa the good thing za kufanya, because yeye sio lawyer yule aliyekosana na Babaz ambaye tunazungumza naye ni representative ambaye baadaye Babaz anakuja kumjua ni mtu ambaye labda wao washawahi ku engage wakaonana, sio? So Babaz ni yule jamaa nikamwambia mpigie, sawa, mpigie Babaz, Mclarify, mimi nishafanya hii, tumezungumza na namuunderstand Babas because he's a brother to me. Naelewa pressure zake na kila kitu. Vile vile nyinyi mnataka pia msanii aendelee kufanya kazi, sio? Sasa wewe mpigie Babas, mclarify pale ambao kumebakia, unaona, ndio tujue kunaendaje. Nadhani huyo kijana akampigia Babas. So tuendelee na
Akanipigia. Kunipigia namba naiona ni X-ray. Hii namba niko nayo muda mrefu sana. Nikadhani ni X-ray msanii. So oi, nikasema oi niaje fiti. Oi niaje vitu. Mimi ndio msimamizi wa Echo, ile management yake mpya. Nikamwambia oh, nikupigia simu, nilikuwa nataka tuzungumze. Nikamwambia sawa sawa. Ehe, nieleze. Nikamwambia kuna mambo kidogo ambayo tulikuwa tumezungumza na Echo, kwanza pole kwa kuchelewa hivi si. Nikamwambia sawa sawa. Mlikuwa mnatakaje? Unajua nilipata kutoka kwa msanii, maneno kutoka kwa msanii, nilikuwa pia nataka tuzungumze before tukutane. Mimi nikamuelezea, nikamwambia bro, mimi sina shida na msanii. Mimi sijakatalia zile akaunti. Umeona kwa zile akaunti sijaposti kitu chochote. Na kwa nini sijaposti kitu chochote? Msanii mwenyewe aliniambia nisiposti kitu chochote. Naheshimu. So tunasubiria mpaka haya mazungumzo yafanyike. Umeona? Hizo maneno za mitandaoni, mimi naona maneno ya mitandaoni ni sawa, watu wanaweza ongea chochote lakini hawaelewi chochote. Mimi nimeheshimu mpaka nikamwambia mimi ni mtu mmoja smart sana. Yule dogo anajua, sijui ni kwa nini tu dogo. Nikamwambia muulize Echo, alishawahi kunipigia simu? Hajawahi. Mimi ndo nilimtafuta tangu hizi vitu zimeanza. Muulize Echo, alishawahi kunifuata akaniambia bro, nataka tuzungumze, njoo tukae chini tuzungumze, mimi nataka hivi na hivi na hivi. Nikamkatalia. Echo alishawahi kukuja kwangu mimi nikamkataza. Umeona? Hakuna, hajawahi, hajawahi nipigia simu, hajawahi kunitafuta. Eti kusema amekuja kuniitisha akaunti, eti bro, mambo yaliyotokea yametokea ABCD, mimi sisi kama mandugu, mimi naomba yaishe, nikabidhi. Wallahi ningemkabidhi akaunti. Lakini kwa sababu nimeona ameonyesha jeuri, so wacha mimi nizizuie. Yeye ni mtu ana kipaji. Alisema anaweza kufungua chaneli zingine na kablo. Sawa, mimi ndo nimechangia kumweka mahali ambapo anaweza kumwambia mtu subscribe akasubscribe. Sawa sawa, hiyo lazima pia akumbuke. So kimimi nikamwambia bro, vile tumeongea mimi sina shida. Alivyonieleza tu tulikutana mahali fulani, nikasema ah, kumbe ni wewe. Nikamwambia mimi basi sina shida. Mimi akaniambia basi kama hakuna shida mbona, nikamwambia hapana, msanii hajawahi kunitafuta. Msanii angewahi nitafuta, hizi vitu zote zisingetokea. Mimi nilikuwa nasubiri msanii anitafute kwa sababu msanii ndo alinitafuta kutaka kuwa msanii, kutaka mimi nimsaidie akuwe msanii, yeye ndo alinitafuta. Na yeye ndo ilikuwa inafaa nitafuta, niambie bro, yaliyotokea yametokea. Mimi naomba tukae ABCD. Mimi ningemwambia hata ile siku nampigia simu nikamwambia bro, mimi sishindwi kukupa account zako hata free, lakini nahitaji heshima. Ile value, jua ile value tu kwamba bro umepambana na mimi ama vipi mpaka mahali nimefika. Iwe tu uelewe. Mimi sishindwi kukupa kwa nikikaa nazo zitanisaidia nini? Hazi upload ngoma, hazifanyi nini, unadhani pesa itakuja? Haiwezi. Zitakaa hivyo mara zitakuwa zile do.
Dormant. Ilikuwa dormant already.
Umeona? Umeona? Haitosaidia. So mimi nilichokuwa nataka kwa Echo ni ile respect tu. Ile respect alimwambia meneja hawezi kutuomba msamaha. Sasa mimi nilikuwa nataka tu akuje. Yeye anasema hajatukosea, hajanikosea. Mimi nasema amenikosea. Alinionyesha madharau. Umeona? Yeye anasema hajanikosea, so hawezi niomba msamaha. Mimi ni kitu nilichokuwa nataka kwa Echo ni akuja niambie bro, yote na yote mimi ni bado ni kijana wako. Tufanye nini? Hata nilimwambia Kalamoto, hata nikamwambia Toti, nikamwambia Toti mimi huyo mimi siwezi mfungia huyo. Kwa mimi ndo nimemkuza, nitasikia raha nikiona anafanikisha. Umeona, nikiona anaanguka, ile effort yangu yote mimi nitakuwa naona imewaste. Umeona? Lakini ninachotaka huyo mtoto ni ajue kwamba alinikosea. Kosa la kwanza alini log out kwa account. Alini block. Umeona? Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni ile alivyosema hawezi kutuomba msamaha. Kosa la tatu alivyomfukuza meneja nyumbani akamfungia nje na hataki kuongea na mimi. Kosa la nne ni kukataa yale ambayo mimi nimemwambia tumeelewana kwamba nipatie line, alafu baadaye ananikatalia, ananionyesha kwamba hakuna mali mtanifanya, hakuna kitu mtanifanya. Umeona? Hayo ni makosa ambayo mimi mwenyewe anajua nilikuwa naongea na hasira, nimekasirika, nimechukia. Na kosa jingine ile kwamba ananiambia leo tutamalizana hii shughuli, alafu baadaye anaongea na meneja, yeye ulisoma hii contract. Yaani madharau fulani alikuwa anaongea ambayo sikuyafurahia.
So hayo mimi niliyachukua makosa, so nikajua akitaka akuje aongee na mimi. Akiongea na mimi, mimi hasira zangu zishuke. Hasira zangu zikishuka, nimwambie bro, mimi nimekuelewa, fanya hivi, fanya kazi. Nimemsubiri Echo hiyo muda wote. Hiyo muda wote nimemsubiri. Mpaka mimi jana ndo nikamwambia hiyo management yake, mwambie Echo akuje achukue akaunti zake. Mimi sizihitaji hizi akaunti. Wala sihitaji, hakuna pesa eti anaweza nilipa, bado anajitafuta. Na nilivyojua ni huyo jamaa, nikajua huyo jamaa si eti ana pesa. Mimi nilikuwa najua labda ni management kubwa, ndo nikamwona.
Kaona hela nyingi
Ni sio nikaona hela nyingi, nikasema kwa sababu anataka kufaidika kwa Echo, lazima pia waniregeshee kitu ama vipi? Lakini nilivyojua tu ni wapambanaji, sote ni wapambanaji, nikamwambia kama ni hivyo basi ambia Echo aje achukue akaunti zake. Ndio leo wamekuja. Ndio leo wamekuja hapa. Sasa kuna mambo mimi nilimwambia yule management yake. Echo anasema akona mambo mengi moyoni ambayo hajayasema, anataka kuyasema.
moyoni.
Ndio nikasema haya mambo pia mimi nitayasema yangu, yeye pia ayaseme. Sawa sawa. Huyu hapa Echo.
They call me.
So ngoja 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 ngoja.
Eka, naenda huko.
Hapa. Tuko hapa katikati sasa. So far so good, Babaz. Mimi ndo na chair hii mkutano, sio? Wewe toka umeanza mpaka sasa, masaa yote ya nafsi yako umetoa kila kitu.
Yes, mimi nimetoa kila kitu, amesikia uchungu niliokuwa nao na amesikia mambo aliyoyasababisha mimi nikareact hivyo.
Kila kitu. Ukareact hivyo. Sawa.
Yeye mwenyewe ananijua vizuri. Sio kwamba yeye ni mgeni kwangu na nilishindwa mbona anafanya hivyo.
Kabisa.
Ni makusudi ama
Echo, umesikia kila kitu amesema?
Sikia.
Kila kitu, sio? Sasa vile vile ambavyo Babaz alipokuwa anaongea umekaa umesikiza, pia vile vile nitaomba pia wewe kaa ukiwa unaongea utoe yote ya moyoni, pia sisi tusikize.
leo mimi namkabidhi akaunti zake, lakini before kumkabidhi aseme makosa yangu, ayaseme makosa yangu, aseme ayatoe ya moyoni, na kama ni kusameana tunasameana.
Ushaona? Umenisikia Babaz? Umesikia Babaz? Atoe ya ndio moyoni. Watu wasameane.
Mimi nijue nilimkosea wapi, nimuombe msamaha.
Na yeye pia ajue bas bas.
Sawa sawa, hivyo tu.
So na request tena kwa Babaz, tumpatie nafasi huu pia atoe yote ya moyoni. Echo, be free. Mimi ni mzazi wako, ni mzazi wako. Yaani sisi bado ni wazazi wako. Utaudhika nani na atakutusa atakufanya nini, lakini bado kuna njia moja ama nyingine huyu amekufanyia kile ambacho unakijua wewe, sio? So wewe binafsi sasa, wewe sikiza, sasa ndo nataka pia wewe usiogope, open up, kwa sababu huyu
Ya, ndo na acha niseme kitu.
Open up, yeah.
Siwezi ogopa.
anataka hiyo anataka kurelief pia.
Yes.
Siwezi ogopa.
Sawa? Bismillah, tuanze Echo.
Wakati nje ongezeke. Tuanze.
Kwanza before niseme kitu chochote, wakati issue inaendelea nilikuwa nikiongea na Kalamoto. Na hata pia hawa nishai kukutana na wao na nishai kuongea. If kama labda kuna mahali nishai kusema kuwa Kubwa amenikosea au Kubwa amenidhulumu, waseme. Cause mimi kitu chenye ambacho mimi nimekuwa nikisema sana sana ni kuwa tumefanya kazi, lakini ilifikia wakati nikakuta miaka yangu inaenda na kuna vitu vingine haviko sawa. Sijui kama inaeleweka hiyo. Ndio manake nikaamua, mpaka nakumbuka wakati napelekwa na meneja kwenda kinyozi kule, nilimuuliza swali moja. Nilimwambia, meneja, itokee wakati tumekosana mimi, wewe, Kubwa. Wewe umesoma, Kubwa na studio. Mimi sijasoma nikafika mbali ya kuwa nina issue labda nitafanya. Mimi nitakuwa wapi? Nitafanya kitu gani? Hicho ndo ambacho nilimwambia. That's why maana akaniuliza, kwani Echo umeanza kukata tamaa na muziki? That's why akakuja kuambia kitu. Nisiwe tu muongo, hakuna mahali kwenye ambako ushai nikosea wala kuna mahali ambako mimi nishai kukaa nikakutaja vibaya hata siku moja, na ni kitu chenye ambacho siwezi. Hata leo nimepigiwa simu pia na Maku na nimemwambia sijawahi kukosewa. Yaani hicho ndio kitu chenye ambacho yaani kilichonitoa mimi Kubwa ni kwa sababu ya kuwa nilikuta umri unaenda, kuna baadhi ya vitu vinastahili vifanyiwe, kwa sababu ya kuwa nilikuta uko na mambo mengi pia wewe ya kufanya, una mambo mengi, alafu kuna vitu vyangu kule haviendi, ambao mimi ndo ambaye kila siku napigwa malana na mama huku nikikuta kuna wale madogo ambao si, yani nimeiongea tu, lakini issue ambayo ilikuwa isiongeleke.
Sawa, ongea.
Kuna wale madogo mpaka leo hii sijui ni mwaka na nusu, hata nguo zenyewe sijanunua. Nikakuta kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa. So it's better, ndo maana mpaka wakati Uko na mimi nishai kutoka studio nikaenda kutafuta kazi. Nadhani unakumbuka hiyo. Nikaenda kutafuta kazi kwa sababu ya kuwa madogo wanahitajika wahudumiwe. Alafu nikiangalia pia wewe una mambo yako. That's why maana kuna muda, kuna kipindi nilikuwa nikiwa na shida naweza nikakufuata. Hata meneja mara nyingine nilikuwa naweza mpigia simu nimwambie meneja ni simu na 300. Ananiambia hana. Ushaona? Kwa sababu hii story yote ilikuja baada ya kuwa nilipoingia nilikuwa nafanya kazi. Nilipokuwa nafanya kazi kwa sababu ya brandi, ukaniambia kuwa kwa sasa hivi unahitajika ujibrandi. Nikakusikiliza kama mkubwa na nikajua unajua unachokifanya. Lakini baada ya kuona mambo mengine hayaendi na miaka inaenda, ndo pale nilipotaka kutoka ili nifanye vitu vingine. Hayo makosa yote ambayo umesema, mimi nakiri ni sawa, nilikosa. Lakini nani yangu mimi hakuna mahali nitawahi kutaja Kubwa niseme Kubwa, wala hakuna mtu yoyote, hata hao kina Baba Jesu wenye ambao wanasema sijui mimi nilisema sijui kitu gani. Ni waje hapa waje wakiseme. Recording nataka kuisikia recording kwa sababu hata wao nilipowaita kule wakati nimerekodi niliwaambia bado mna work na Kubwa. If kama mna work na Kubwa endeleeni kuwork kule, kwa sababu mimi chenye kilinitoa mimi ni chengine, kwa sababu ya mambo ya familia yangu. Sikuwatajia, sijawahi kutaja ubaya kwako.
Hujawahi kusema kwamba Presenter Kai na Sophie ndo wamekufikisha mahali wamekufikisha, sio mimi.
Kitu kama hicho. Kiukweli, ukweli wa Mungu.
Be honest.
Mimi namtajaga Presenter Kai, waga namtajaga kwa kile kitu chenye ambacho alishawahi kufanya, kwa sababu wewe unanijua muda wote. Mimi ni mtu mwenye waga napendaga kushukuru nikifanywa hata kitu kidogo.
Hiyo sawa.
Waga niko hivyo. Lakini kusema Presenter Kai na sijui na nani, mimi labda katika hiyo point ambayo niliongea mimi, kama labda ndio ikaeleweka vibaya, ni ile kuwa niliwataja na maana yake, kwa sababu kwa huyu alinifikisha hapa, huyu alinifikisha hapa. Basi, lakini sijawahi na wala hakuna mahali nitawahi. Juu mimi najijua, hivyo ndo niko. But hiyo recording nataka pia kuisikia ya kuwa mimi nilikaa nikasema Kubwa hakunifanyia hivi hivi na hivi na hivi, niisikie.
So tunakubaliana, ngoja. Baba si ngoja. Na ngoja ngoja baba.
Ngoja ngoja. Mimi wewe leta hapa. Fanya hivi. Nilisikia rekodi mimi kwa sababu alivyokuwa anaongea na Baraka, Baraka kuna time alianza kumrekodi. Nilisikia rekodi sauti ya Echo mwenyewe akasema, ya, iko kwa simu ya Baraka.
Haya, mwacha aseme tu.
Echo mwenyewe alisema, nyinyi mlifaidika na nini hapo Kubwa Studio? Na mimi pia ni wadai milioni sijui 3. Umeona? Kubwa ananidai mimi milioni 7. Na mimi sikuwa namdai Echo milioni 7. Mimi nilimwambia gharama ambazo nimetumia. Akasema wewe una Baraka akamwambia lakini Kubwa amekufikisha mahali mbali. Akasema kwa unadhani kukua maarufu ni kazi ngumu? Namsikia Echo. Kukua maarufu si kazi ngumu. Wewe nenda kanye pale barabarani kama hujakuwa maarufu. Sauti ni ya Echo. Kama hiyo rekodi iko.
So umeconfirm ulisikia hivyo, sio?
Umeona? Yes. Umeona?
Sasa kitu ambacho iko nataka, unajua wewe wajibu maswali. Mimi ninachotaka, unaona walivyofanya? Alianza kuanzia the day ya Nyele. Umesikia vizuri? Akaongea mpaka hapa. Sawa? So wewe pia anza hapo hapo, kwa sababu ndo kulikuwa na matatizo mengi, sio? Anza kuanzia Nyele, ulivyodili na yule na huyu.
Yaani hivyo anza sawa sawa.
Yaani hivyo hivyo tu, kwa sababu mwisho wa siku after all hii ni kuclarify tu. After all bado utapata hizo stakabadhi zako, ni baada ya hapa watu waendelee kuishi kwa amani.
Yeah, of course.
Ushaona? So wewe pia binafsi, huyu pia amekubali, huyu amekubali.
Na mimi kuongea hivi mimi mkubwa wangu.
Sasa amesema hapa kuna time ametokana akasema matako. So umekubali.
Yes, sikumtukana, nilisema mimi hiyo tusi wago najuaga mimi nalisemaga hata kwa kila siku.
Sijui maana vizuri. Umetema, ni tusi bado. Kila siku.
Hilo ndio tusi langu.
Lakini umefanya alafu kasema matako, umeliogopa. So kumaanisha tunamjua kwamba ni kitu anafanya. So Echo pia kama kuna kitu ulifanya ama ulisema between yeye kuongea naye yeye ama kuongea na yule ama kuongea mpaka nao kina Baraka, just be honest, kwa sababu no one, yani hakuna grudge yoyote. Yani yeah, kwa sababu after all itabaki kwako.
Mimi nataka tu tufungukiane tu. Mimi sina ubaya, mimi.
Ngoja niseme kitu, sikia nikwambie.
Ushaona? Sasa open up tu.
Siwezi, yani siwezi nikaongea kitu chochote chenye ambacho Kubwa alishawahi kunikosea kwenye kamera. Mimi na wewe tukikosana mahali nitakuja kufuata mimi mwenyewe nije nikwambie hivi. Kama hiyo siku yenye ambao ulitukana hiyo, acha tu mimi nasema kimimi, wewe umesema, lakini mimi paka nilishasafisha nia yangu. Kila kitu chenye ambacho labda ulishawahi kunifanyia mimi, siwezi nikaenda kakisema kwenye kamera. That's why sijaienda nikacomment.
Angalia, hapana, sijakubali. Mimi nataka Echo aseme. Mimi najua sijawahi mkosea. Billahi Rasul.
Na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, sijawahi mkosea Echo tangu nimekuwa naye. Labda tu ile kumtetesha kama amechelewa kufanya kitu, kumwambia kama anaenda slow slow, kumwambia wewe tunafanya hivi, umeona hizo kumtetesha tu hizo. Lakini ile kumkosea Echo, kumvunjia tu heshima, sijawahi.
Ngoja ni rahisi.
Sijawahi. Na kama yeye anasema hawezi ongea kwa kamera, mimi nitaongea kwa kamera. Sijawahi mkosea Echo, na kama nilimkosea mahali popote, huyu hapa azungumze. Kwa sababu ile siku tumeanza mfarakano, yeye ndo alianza kunikatia simu na yeye ndo aliniblock. Na tulikuwa tunaenda kazi, mpaka hiyo kazi haikufanyika te. Yeye ndo alianzisha hizi story zote. Mimi nilikuwa na mipango.
So all in all tumesikia baadhi ya ndugu alichokisema ni mengi, mengine alikuwa off the camera, na pia ndugu Echo pia ameongea mengi off the camera. Why? Because it's so natural kwanza hao wawili wapatane kabla dunia iwaelewe, sawa? So tunarudi kwa Babaz. Kubwa Studio inabaki kuwa credited kwamba ndo nyumba ambayo imechukua Sami ikamweka Echo, imemtengeza yule kijana alikuja kusema ana talent mpaka huyu ambaye sasa hivi tunamuona ni msanii. Mimi ni wa kwanza ambaye ndugu yangu huyu aliwahi kuniambia, Kalamoto, kuna huyu msanii kutoka Junda analetwa na DJ sijui sio, anaimba vizuri nini, tufanyeje? Ama mimi nataka kumwekezea. Aliniambia hivyo. Mimi ni mtu wa kwanza, sikumwamini Echo kwa sababu yashatokea mengi na watu wengi amewasaidia, yakatokea vile alivyotokea. Mimi nikamkumbusha tu kwamba kuna vidonda havijakauka, sio? Akanambia huwa na utofauti. So he believed in Echo kuliko mtu yoyote, na akaelewesha dunia nzima kwamba Echo iko tofauti na watu wengine. So tusisahau kwamba huyu bado ni baba. Unaona? Bado akaekeza, bado akaishi na Echo kama mtu na ndugu yake, bado akamfeed, bado akafanya the videos and the music ambazo ziko pale nje, sote tunazijua. Babaz, kwa heshima yako hiyo itabaki, watu wajue wasijue, hakuna mtu anaweza kulipa kwa hilo, iwe shilingi 5, iwe milioni 50, shilingi ngapi, hakuna mtu anaweza ilipa, kwa sababu watu wanaweza piga hesabu za videos and audio za nini, but hata huyu kumletea shida yake ambayo sio mziki, kumwambia tu ndugu yangu mimi hapa na shida hiyo, hiyo time pia, time inalipiwa dunia hii, tafadhali tuelewe hivyo, time inalipiwa. Advice, mtu kukuadvise siku hizi sasa hii the president anataka kuadvisiwa, sio? Ili mradi ajue anapata vipi kura, sio? So kumaanisha advice pia, huyu alikuwa anamfuata ndugu yake kumuuliza. So huyu akisema hata saa ngapi, hata kubwa gani, no one can discredit it kwamba anataka receipt ama nini, kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa off receipt, walikuwa wanafanya kazi kama mandugu, sawa? The same part with Echo. Echo kama msanii, I remember na najua Echo ni mmoja kati ya wasanii wenye bidii. Nakumbuka mimi na huyu tukimfanyisha ma interview hapa nje, tuamtrain ma interview, tuambia ngoma hii imba hivi hivi. Jamaa alikuwa anasikiza, anaelewa, ndio maana amejishape mpaka akawa msanii bora. Kumaanisha Echo pia ni kijana ambaye anafanya kazi na anapenda kufanya kazi. Misunderstanding za baba na mtoto ni kawaida kwa sababu wamekaa miaka 5. Unaona, labda kuna vitu ambavyo ndugu yangu Babaz alikuwa anayaona, anataka kuyafanya zaidi, ila pia tueleweni kwamba Babaz anaingia mfukoni mwenyewe. Hakuna kampuni Mombasa hii ama Kenya hii ama East Africa inamsupport Kubwa Studios aekezee msanii yoyote. Pesa yoyote ambayo inatoka kwa Kubwa Studios ni ya huyu jamaa, tafadhali watu wamuone, yeye ndo anaekeza. So kuna muda, na Echo mwenyewe amekubali, kuna muda ambayo inabidi pia a choose between the family and maisha ya wao wawili kama sanaa iendelee. Na mimi nakumbuka, na mimi nishaingia hata kwenye kesi zake nikamwambia, baba huko unapofeli. Kuna muda alikuwa ananyima, anaweza nyima pia nyumbani ili mradi amwekezee kijana, na kijana anajua kabisa hiyo. So he played his part. Na pia msanii ameplay his part kudeliver, kufanya kazi na kuweza kufanya music vile ilivyokuwa. The only thing ambayo ilikuja hapa katikati mpaka mimi ikabidi niingilie kati kwa sababu ya story ya lawyer na nini, sikuona it's a good thing kwa sababu hata ni wanafamilia. Of course alitaka mambo ya percent ambayo kisheria naona kwamba labda akifanya hivyo itakuwa sahihi, na ndugu yake kwa kuwa anajua industry vizuri na anajua kwamba back and forth ni hivi, percent haitosaidia zaidi ya undugu, ushaona? Ndo kukawa kuna misunderstanding.
Lakini mwisho wa siku yote tisa, yote tisa, kuliko Babaz watu wamchukulie kwamba labda amefanya makosa ama Echo labda amefanya makosa. Hizi ilikuwa ni between two parties ambazo ni mambo ya kawaida. Mtoto anapokosea akatwi mkono, inafutwa tu. Na Babaz ameongea mengi. Babaz alichokiwa na kitaji ni kitu kimoja tu, hata sio hela. Kwani watu wangapi ambao wamepitia kwa Babaz na Babaz ameachia tu? Si tunajua the history. Wengi tu, wale wanaojulikana, wasiojulikana. Ushaona? Lakini wote bado Babaz anaishi nao kama mandugu. Ama kuna siku umesikia Babaz anaishi na watu ambao aliwasaidia before? Nope. Sawa. So the only thing he needed ama alifeel imetokea ni disrespect kwa mtu ambaye aliishi naye kama ndugu, sio kama msanii. Na alihitaji tu ile siku Echo atakuja studio ama nyumbani kurectify hizo vitu. Na kwa Echo naye kwa njia moja ama nyingine, jinsi ambayo dunia ilivyo, jinsi ambavyo twaje familia ilivyo, majukumu yake ilivyo, jinsi ambayo labda alihisi, ushaona, alihisi kwamba au walimu washanzu around him kwa njia moja ama nyingine wanamwambia hii ni sawa, hii ni sawa. Yeye pia ni binadamu, aliona ngoja nijaribu hii ambayo iko sawa. No one ana grudge na Echo, no one ana grudge na Babaz. The only thing mi ningeomba tu kama ndugu hapa, Babaz tumemsikia na Echo tumemsikia behind the camera and all that. So naomba Echo, wewe ndo tufungie hiyo clarification, tuyasawazishe. Unaona, tuwasawazishe watu wakusikie wewe, uki just few remarks on that, because mengi umeongea behind the camera. Wewe umeongea hivyo ni kwa sababu unamrespect huyo. Ushaona? Kuna mengine uliona ukisema ni aibu, ni vitu vya ndani sana ambavyo sio lazima dunia nzima ijue. So wewe tu wewe na dakika mbili tatu, just open up, muridhiane, we good. Wewe endelee na maisha yako na kazi zako za mziki, tunakutakia kila la heri. Yaani hapa ni nyumbani kwako. Na huyu bado aendelee kufanya mambo yake na mziki na tunamtakia kila la heri. Ushaona? Because industry ni ndogo. Yaani mtapishana hapa show, interview, ngoma, mtataijiana kwa sababu hata sasa hivi wewe wanakupigia simu wewe bado anampigia huyu kumwambia Echo naweza mpata show lini. Huyu hawezi kuwa mnafiki. Mimi naweza kukukonfirmia. Ashapigiwa huyu akaulizwa Kelechi baada ya miaka 2 ambaye hafanyi kazi na Kelechi kuhusu show, namtaka Kelechi show, na akamconnect huyo jamaa na Kelechi. So ni kitu ambacho kinawezekana. So with you, just let's clarify the issue, tufunge peacefully tafadhali.
Mimi kiufupi nitakachosema ni kuwa najua bro nilikosea. Yaani au makosa yote ambayo umeyasema mimi nakiri kabisa kwa nilikosea, cause nilifaa kukufuata tuongee. Hicho najua na nakiri kabisa kwa mimi kuna vitu nilikosea. Nitakachosema, nitakachoomba ni unisamehe tu vyote vile ambavyo nilifanya. Najua kabisa mimi nilikosea. Lakini kitu ambacho nitakwambia ni kuwa ujue mimi ni mtu mwenye ambaye waga na kuheshimu na nitaendelea kukuheshimu. Hakuna siku yenye ambayo nitawahi kuvunja heshima yako hata siku moja, ijapokuwa sawa nilivunja kupitia hayo makosa ambayo nilifanya, lakini hakuna siku yenye ambayo naweza nikakaa mahali nikakuongelea vibaya. Naweza kuruhusu mtu akuongelee vibaya kwa sababu umeishi na mimi kama ndugu yako. Yaani hata sijui hata niseme kitu gani, isipokuwa naomba tu unisamee hivyo vitu vyote nilivyokukosea. Mimi ndugu yako nilikosea, tusameheane.
Sawa sawa, mimi yani kwa mara ya kwanza naonekana kwa Captain Nyota TV kwa sababu ya kijana wangu.
Kia kesi. Na mimi ndo kesi.
Yani nilitaka tu nizungumze cause nilikuwa na uchungu katika moyo wangu na uchungu ulikuwa hujatoka na nilikuwa natamani siku moja niutoe huu uchungu, na ninahakikisha nimeutoa. Nimemueleza Echo makosa aliyonifanyia na amekiri yale makosa aliyoyafanya, kwa sababu huyu Echo sikumchukua kama tu ni mfanyakazi tu anifanyie, nilimchukua kama brother yangu mdogo. Umeona, shida yake, shida yangu, shida yangu, shida yake. So yale yaliyotokea, kuna michango ya watu huko nje waliweza kuchangia, na yeye mwenyewe ni binadamu, anaweza kuwa na feel labda huku si right, huku ni right, hiyo naelewa. Lakini mimi kitu nilichokuwa nasubiri ni siku Echo akuje aniongeleshe. Na hivi leo tumeongea, mimi nimesema nimesamehe kabisa, na Echo ataendelea kuwa Echo na ndio msanii mkali Mombasa nzima. Umeona?
Repeat your statement.
Nasema Echo ataendelea kuwa Echo, na Echo hakuna atakayefunika pengo la Echo katika muziki wa Si Mombasa nzima, mziki wa kuimba East Africa na Pwani, hao wengine wanaigiza.
Wa kuimba. Bas. Afrika nzima inshallah, inshallah.
Mimi namwombea kila la heri, na kuanzia leo akaunti zake zote anatumia akaunti zake, yuko free kutumia akaunti zake zote, na mimi sitomshurutisha kwamba eti kuna pasenti fulani lazima uniwekee.
Amin.
Hapana, yeye kila ataona, ah, leo nimepiga dili nzuri, wacha nimcheke bro wangu, it's okay.
Brother. Yeah.
Na mimi namwombea kila la heri, hivyo tu.
So hata ni hug kabisa, hata wana hug kabisa. So it's officially kwamba Kubwa Studios wamemrelease Echo peacefully. Hamdai chochote wala hakuna deni lolote ambalo my brother anamdai mdogo wake. So it's peaceful kabisa. Alafu ndugu yangu amekutakia radhi zake kwa sababu ndo babako. Amekupa radhi zako, endelea ambao unafanya mziki wako, wanaokusupport wakusupport, na nawapatia challenge, wanaomsupport Echo wamsupport sana pale alipofikishwa.
Wamsapoti tu sana yani.
Tunataka by one year iko zaidi, ndo tutakuwa furaha yetu.
Na kama kuna mahali anaona anakwama, anahitaji msaada wangu,
Nyumbani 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 nyumbani, rudi, mpigie simu, he's a brother kabisa.
always. Yani mimi yale ya leo moyoni yote nimeyatoa hapa na tumemaliza, sina kinyongo.
Ushaona? Ningesema toast, nisema tu ndo hivyo tu. Cheers. Mashallah, mashallah, mashallah. Hagiane, hebu agieni, agianeni.
Iko sawa?
Agianeni, kwani mambo Mombasa, hebu agianeni.
Hapana, iko sawa. Iko sawa.
Hey, hey.
Iko sawa, iko sawa, iko
Iko
Iko sawa,
sawa.
sawa.
iko sawa, iko sawa.
Iko sawa. Sasa pia mniagi mimi na mimi ndo mkaka.
Ah,
Kofia nani, kofia nani, kofia nani, kofia nani?
Ah, unaona kofia ya nani? Sijui ni ya nani. Mashallah, mashallah. By the way, music is all about supporting. Mungu ambariki Kubwa Studios, Babaz amekuwa supportive zamani sana mpaka leo. Mwenyezi Mungu akujalie kuendelea na kazi zako vizuri kabisa, sio? Support whoever comes in that door. Echo, keep on going, keep on going. Hakuna kulala, keep up, keep up. We need to see more music.
Naomba iende. Yani wale walikuwa maybe wanaona Echo amenikosea, so wakaacha kumpa support.
Iende. Ndo imeishaisha hapa. Support.
Yani usipomsupport sasa Echo ni sawasawa pia umenifungia riziki mimi.
Yeah. La legacy yako haitakuwa.
Ni kijana ambaye nimemkuza mimi. So support kivyovyote.
Ndio. Yeah.
Mimi na Echo hatuna shida yoyote, na ni kijana wangu na ataendelea kuwa kijana wangu.
Kabisa kabisa. Peace, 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 peace.
Basi.
Always, always. Hatupige picha pamoja jamani.
yani kwa wale wenye ambao labda asubuhi wamesikia interview Pwani,
Yeah.
kama nilivyosema, sisi ni ndugu, so that's why ndo manake sikuweza kuongea anything cause hapa ndo watu walimjua Echo kupitia Kubwa Studio.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Yeah, so msiongee vibaya wala msichukulie vibaya kitu chenye ambacho mlikuwa hamjui kitu ambacho kinaendelea ni kitu gani.
Just support music.
Kubwa atabaki kuwa ndugu yangu, atabaki kuwa mtu mwenye ambaye alisimamisha Echo.